Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari wameweza kupata ujumbe ambao Mama Diamond aliweza kuandika na watu wengi wanasema wa ujumbe bwana ni wa kwenda kwa Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto.
Ule ujumbe wetu wa Mama Diamond aliyouandika na kuposti kwamba utajiri hauambukizi kwa njia ya ngono. Fanya kazi, wacha kudangaa. Utajiri hauambukizwi
kwa njia ya ngono.
Fanya kazi, Acha kudanga.
acha kudanga.
Sasa Team Zari bwana. Unajua tena hili dongo ni limeenda kwa Hamisa.
Wanafurahi sana.
Maana Team Zari lazima wafurahi kweli kweli.
Kabisa.
Na wamefurahishwa kweli kweli na bango ambalo Mama Diamond ikaweza kulitoa.
Okay.
Unajua zile. Sasa Zari huyu anaitwa Zarina Nation amekuja na kuposti ile bango, alafu na kuja kuandika kwamba hakuandika kitu, akaweka tu kimoja fulani cha kuziba uso. Unajua naona aibu.
Naona aibu, nashinda niandike nini?
Nashinda Naona aibu.
Nashinda niseme nini? Nimsemee nini huyu mtoto wa watu huyo?
So huyu hapa akaja akasema kwamba wifi kazi muhimu na kudanga pia ni muhimu, inaongeza kipato ujue. Zari Nation akaja akamwambia kwamba hasa ukipata sponsor la ukweli.
Kwa maana yake wanawake wengi, Madada wengi ambao wanafanya hiyo kazi wanajua faida yake.
Unaona dada? Wanasema Kazi muhimu muhimu.
lakini na danga Kwa sababu ukipata danga, ukipata lenye pesa, lenye mkwanja ambao liko vizuri.
akasema hasa
Kwa maana yake kufunika macho kwa huyo hapa Zarina Nation huenda anamaanisha kwamba kaona aibu, yani kabla kachambwa na yeye au Na yeye yumo
na yeye yumo. Unajua kuna yule mtu aliyesema kwamba jamani ili dongo ni la wote.
La wote.
Itakalo mpata limpa
yeyote, yani atajifunza. Kwa hiyo maana yake sio yeye, sio yule mlengo ambao anamsema kwamba ni Hamisa au si nani si kalengwa, lakini kumbe inaweza kwenda kwa madada wote ambao wana tabia zile za kudanga. Mnasubiri tu hadi wanaume waje, si upate mshikaji ndo maisha yako yaende. Fanya kazi, usitegemee utapata utajiri kupitia mwanaume.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba in Pugi's voice jamani, D ambia mama etu happy birthday, tunampenda. Kwamba kwa sauti ya Hamisa.
Sauti ya Hamisa. Nikamwambia mama D.
D. D. Ambia mama yetu happy birthday.
Diamond akamwambia sina namba yake, nakutumia namba yake, mtakie mwenyewe.
Huyu mwingine anasema kwamba please please what does it mean, translation please.
Hao ni wadhungu.
Hao ni wadhungu. Huyu hapa akamwambia kwamba success or riches are not sexually transmitted. One needs to stop prostitution and work.
Okay.
Kwamba mtu anatakiwa bwana aache kudanga.
Utajiri hau
Lakini hii prostitution si nanili. Kuna li Kuna nanili na kudanga.
Uma.
Sasa mimi nataka kudanga kwa Kiingereza ni
Kudanga tu ni Uswahili huo, wameongeza manjonjo kwenye lugha ya Kiswahili, lakini hakuna neno la Kiingereza danga.
Sasa
Sure kabisa, mimi naamini kwa sababu hii danga tu imeanza hivi miaka ya hivi karibuni tu, mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu. Danga, ile danga langu. Mimi nakumbuka kipindi cha watu wanasoma, tunasoma sisi sije kusikia neno danga. Kipindi huko sekondari huko chini huko sasa si danga.
Ile bongo tuna translate, transform, eh?
Kiswahili vinakuja, yani Lugha inaongezeka, maneno yanaongezeka, kwa mwisho wa siku inakuja inapitishwa. Yaani wakiona kwamba nilikuwa siku moja nasikiza wale BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania. BAKITA walikuwa wanasema kwamba hivi huwa wanaingiza kwenye kamusi neno ambalo wakiona kwamba linaongelewa sana na watu linatumika. Kwa hiyo huenda hata ile hapa danga litakuja lipitishwe. Kwamba wakishaipatia maana wanaanza wanauliza danga ni nini? Wanaanza mtu akaelezea danga maana yake ni hivi na hivi na hivi. Akiuliza tena mtu mwingine akasema danga, akatoa maana karibu watu 20 wanatoa maana aina moja. Wanasema basi hapo limeshapitishwa, kumbe ni Kiswahili fasaha. Linapitishwa kwenye kamusi.
Mwingine anasema kwamba utapelekwa jela wewe, kwa sababu kwamba jamani Mama Dangote ana nini leo? Kwa sababu kwamba tell them, kwa sababu kwamba stage ya wapi hiyo? Ni ya huko Bongo au? Kwa sababu kwamba chuchunge kam, kuna ujumbe wako huku. Chuchunge ndo nani?
Sio kwamba ndo Hamisa.
Wana majina mengi sasa.
Mengi sana sana sana. Mengi. Yani, Tunu.
Pugi.
Majina mengi sana.
Tunu.
Majina mengi sana ndugu yangu. Mengi sana. Ni star ambaye mwenye majina yake kama Diamond tu alivyo.
Sasa kwamba mama tamko hilo kwa sasa kwamba aibu naona, kwa sasa kwamba tutaweka wapi sura zetu, kwa sasa kwamba kaa huyu mama jamani, kwa sasa kwamba kwa sasa kwamba message delivered, kwa sasa kwamba ukweli kuna kwamba haki ukweli unauma. Ongea sasa kwamba dear Dr. Sandra, umeanza kutoa dozi, kwa sasa kwamba happy birthday tunakupenda mama, kwa sasa kwamba eti mama happy birthday tunakupenda.
Happy birthday Hatari sana.
Kwa sasa kwamba angalia kwa bibi yake kaua kabisa, kwa sasa kwamba naro neno ni kweli kabisa, kwa sasa kwamba ni wivu tu huo, kwa sasa kwamba ujumbe wako huo na mtoto wako Pugi. Kwa sasa kwamba mama ameona wewe la Pugi hajalipenda.
Kama kaona
Mama kaona wewe la Pugi Hajalielewa.
hajalielewa kabisa. Ikabidi atie neno kwanza mara kidogo kwamba aweke mambo sawa. Mbona haya mambo sielewi yanaendaje haya?
Huyu hapa sasa kwamba tunaodanga tuna comment wapi jamani? Kwa sababu kwamba sijui njia panda ya wapi hii. Kwa sababu kwamba ujumbe wa Micha na Vunja Bei, video iliyo trend huko. Kwa sababu kwamba umeona hii au ni kutagi mara ngapi? Huyu mwingine sasa kwamba mama message send and delivered. Anasema mvaa kigodoro aliyekubuhu. Umeona post kwamba mvaa kigodoro uliyekubuhu. Umeona post yako hiyo? Au mpaka nikutagi? Mama Dangote ni moto wa kuotea mbali. Unaona? Huyu hapa anasema kwamba sorry I meant to say kigodoro. Thank you. Okay, huyu hapa labda alikosea sehemu.
Alikosea kuandika.
What does kugumo? Lakini akiwa anamaanisha kigodoro.
Kigodoro.
Bwana, kwa kweli comment za watu ni nyingi sana huko kwa timu Zari. Wameonesha kumshambulia bwana dada
Hamisa Mobetto
kwa kitu ambacho kinaendelea.
Lakini kwa madada ambao wanaelewa wamejua ujumbe sio wa Hamisa tu, ila ni ujumbe wa wote.
Kwa wote.
Kwamba wote ambao wana tabia ya kudanga, kwa sababu unajua mtu anayedanga hawezi akaenda kumdangia maskini. Siku zote mtu anayedanga anaangalia sehemu ambapo kidogo kuna chochote.
Pesa.
Kwa wote ambao mna tabia ya kudanga, ule ujumbe unasika unawahusu nyie wote, Kwamba kwa sababu usisi kwa nikienda kudanga nitakuja nipate pesa, nitaambukiza utajiri, hauambukizi kwa njia ya ngono wala kudanga.
Mwache. Mwache.
Kwa hiyo inabidi upambane, utafute kazi, upate hela zako mwenyewe, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo acha kudanga.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.